Siku ya leo imekuwa ni siku nzito sana kwa Watanzania kwa ujumla. Ni baada tu ya mchana wa leo ghorofa kuporomoka pale Kariakoo na watu watano mpaka sasa hivi wamefariki, lakini pia tunaona juhudi za serikali yetu ikiongozwa na Mama Samia Suluhu pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuendelea kutatua kwa wale ambao bado wamefukiwa na vifusi. Mpaka sasa uokoaji unaendelea pale. Ni jambo la heri na tuzidi kuwaombea Mungu afanye wepesi watoke wakiwa salama. Lakini kwa upande mwingine pia ni breaking kabisa hii muda huu kupitia mitandao ya kijamii, tunaona katika peji za wasanii mbalimbali wakiposti picha ya Fredy Kiluswa, mwigizaji wa filamu na tamthilia Tanzania, kuwa amefariki kwa mujibu wa taarifa toka kwa wasanii mbalimbali. Hata hivyo, chanzo cha kifo chake hakijawa wazi bado, ingawa inadaiwa alikuwa anaumwa. Amefanya tamthilia mbalimbali ambazo zimempa umaarufu movie, na moja ya tamthilia ambayo mpaka sasa inafanya vizuri ni Mizani ya Mapenzi ambayo inaruka kupitia sinema zetu katika kingamuzi cha Azam. Sisi kama Kiswahili TV tunatoa pole kwa Watanzania wote, familia yote ya filamu, tamthilia, bongo movie, lakini pia kupitia uwanja wa comedy. Ni movie gani au tamthilia gani ulikubali zaidi kutoka kwa huyu mwamba? Hii ni Kiswahili TV, tutaendelea kukusogezea habari mbalimbali zitakazotokea. Usiache pia kusubscribe, kulike na kushare video zetu.